Ladies and gentlemen, siasa ya Western Region imebadilika sana. Kitambo wasemaji wa Western Region watu walikuwa wanajua ya kwamba ni Wycliffe Oparanya, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula and Francis Atwoli. Hao ndio walikuwa wasemaji wa Western Region, lakini kwa sasa hao si wasemaji tena wa Western Region. Wasemaji wa Western Region sasa Natembeya na timu Sisi Ndio Sifuna, Edwin Sifuna. Sasa hao ndio wamekuwa wasemaji wa Western Region. Ndio sasa hiyo jamii imekubali hao watu. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu Natembeya na Edwin Sifuna wameonekana kuwa mstari wa mbele kupigania masilahi ya wananchi, haswa jamii ya Western Region na jumla ya Wakenya wote. Na upande wengine wale ambao walikuwa wanafahamika sana kama wasemaji wa Western Region wameonekana kuwa wabinafsi, watu ambao wanataka washibe wao peke yao, hawataki kufikiria wale ambao wanahisi njaa ama wanaishi na njaa. Ndio maana tumesema ya kwamba kuna wakati utafika wananchi hata ukiwapatia hela kipindi cha uchaguzi coming 2027, unapoteza hela yako, unampatia hata kama ni 1,000, anaweka mfukoni, anampigia yule ambaye anamtaka, hata kama hakumpatia hata shilingi. Hiyo ndio tunaita akili ya ziada, ndio sasa tumefikia. Aisee, napenda sana hii. Yaani imefikia ya kwamba wananchi wanajua huyu ndiye ambaye atakuja kutusaidia, huyu ndiye ambaye atakuja kutuokoa katika hali hii ngumu sana kwenye maisha yetu, wala si yule ambaye ako na mdomo, yule ambaye anasema ya kwamba ako na hela na mambo mengine kadhaa. Imefikia kipindi ambacho watu wanataka utendakazi. Barabara ni mbovu, lakini wanapiga kelele. Elimu, mikopo kwa wanafunzi ambao hawajiwezi shuleni hawapeane. Miundo msingi shuleni na vitu vingine bado tuko nyuma. Aisee, ajabu ino ajabu ya nyankumi kufa maji. Aliyokuwa kipofu sasa ndio rubani. Acha endelee kunyesha, utajua panapovuja.